Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tunazindua mradi wa usalama barabarani kwa shule za msingi za serikali za jijini Dar es Salaam ujulikanao kama Mahakama ya Watoto. Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria kuwa watu takriban 3,700 hufariki kila siku kwa ajali za barabarani duniani kote. Afrika ina idadi kubwa zaidi ya kiwango cha majeruhi watokanao na ajali za barabarani, na idadi hii imekuwa ikiongezeka kila mwaka kutokana na kukua kwa kasi ya maendeleo duniani. Nchini Tanzania, taarifa kutoka Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha mwaka 2021 watu 1245 walipoteza maisha na wengine 2023 walijeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Achilia mbali mali na miundombinu ya barabara ambayo iliharibika kutokana na matukio hayo ya ajali. Taarifa hizo zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 56 walipoteza maisha na 65 kujeruhiwa katika hayo matukio ya ajali. Hivi karibuni Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tumekuwa tukichukua hatua thabiti za kudhibiti ajali za barabarani, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumia barabara, wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi ambao wamekuwa waathirika wakubwa wa ajali hizo. Mwaka huu katika kuendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi mbalimbali nchini, Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tukishirikiana na shirika la Amend tunatarajia kuendelea na mradi wa Mahakama ya Watoto ambao utahusisha shule za msingi za jijini Dar es Salaam, kipaumbele kikitolewa kwa shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mradi huu utahusisha utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi wote wa shule zitakazoshiriki, ikifuatiwa na mahojiano maalum ambayo yatafanywa kati ya wanafunzi na madereva watakaobainika kuvunja sheria za usalama barabarani kwenye maeneo ya shule hizo. Ili kufikisha ujumbe kwa wananchi wengi zaidi, utekelezaji wa mradi huu utahusisha pia vyombo vya habari kurusha mahojiano hayo kwa jamii. Mradi wa namna hii ulitekelezwa kwa mwaka 2019 na 2020 hapa jijini Dar es Salaam na baadaye ulitekelezwa mkoani Tanga mwaka 2021. Jeshi la Polisi makao makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani, kwa kutambua kwamba Amend ni wadau werevu na muhimu katika shughuli zetu za utoaji wa elimu, tumetoa cheti kinachoonyesha jinsi tunavyowathamini katika harakati zao hizi.
Kwa kipaumbele zaidi tutaangalia namna ambavyo shule zenye mahitaji maalum zitanufaika moja kwa moja na zitashirikishwa kwenye mradi huu. Kwa mfano, tuna shule zetu nyingi ambazo serikali imeweka jitihada kuweka alama maalum ambazo wananchi wetu wengi na madereva wetu wengi hawazifahamu. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunakusudia kwamba elimu hiyo iwafikie madereva wote, wawe wa bodaboda kama tunavyowafahamu ama pikipiki, magari, bajaji na vyombo vingine vya moto. Lengo ni kwamba elimu hii na alama hizi na ufahamu huu wa sheria za usalama barabarani uwafikie madereva wengi itakavyowezekana. Na alivyozungumza kamanda kwamba waandishi wa habari ni sehemu kubwa ya kufikisha ujumbe huu, na ndio maana tuko na nyinyi leo hii na tutaendelea kuwa na nyinyi wakati wa utekelezaji wa mradi huu mpaka tutakapofikia mwisho na kukamilisha rasmi. Asante sana.
Nimalizie kwa kusema jali maisha yako na ya wengine barabarani. Asanteni kwa kunisikiliza.